Karibu mpenzi mtazamaji katika durusi zetu, na leo ni somo la tatu. Somo la tatu litazungumzia mada nzima ya dhamma. Herufi utakapoziingiza dhamma zitakuwa zina mfumo tofauti wa kutamka. Kama tunavyokumbuka mwanzo, tukitia fatha inakuwa ni a na tukitia kasri inakuwa ni i, basi leo tukitia dhamma itakuwa ni u. Kwa hiyo herufi zitatamkwa kwa mfumo ufuatao. Basi tuanze. U, U, Bu, Bu, Tu, Tu, Thu, Thu, Ju, Ju, Hu, Hu, Khu, Khu, Du, Du, Dhu, Dhu, Ru, Ru, Zu, Zu, Su, Su, Shu, Shu, Su, Su, Dhu, Dhu, Tu, Tu, Dhu, Dhu, U, U, Ghu, Ghu, Fu, Fu, Qu, Qu, Ku, Ku, Lu, Lu, Mu, Mu, Nu, Nu, Wu, Wu, Hu, Hu, U, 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 U. Asante kwa kusikiliza, natumai utakuwa umenifahamu. Usikose vipindi vijavyo na endelea kubaki na sisi ili kufahamu lugha ya Kiarabu. Asante kwa kuangalia.